Kwa mtu yeyote ambaye amenifuatilia kwa takriban miaka 20 anajua kwamba mimi huwa nazungumza kinachostahili kusemwa, kiwe kibaya kiwe kizuri, kama kinastahili kusemwa huwa nakisema. Kwa hiyo kwamba upole manake ni nini? Upole manake ni kuacha kusema yanayohitaji kusemwa ili kumpendezesha nani, kumridhisha nani, unanifahamu? Kwa hiyo msimamo wangu ni ule ule wa miaka yote. Kama kuna kitu cheusi siwezi kukiita cha blue blue, unanifahamu eh? Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, sijabadilika hata kidogo. Nashukuru umeuliza hilo kwanza, na hili niliseme kwa masikitiko, kwa sababu si jambo zuri kusema mwenyekiti amesema uongo. Kwenye hili amesema uongo. Tulikutana kwa siku 3 hapa Msimbazi kanisani, tukipatanishwa, tukizungumza juu ya hiki nyang'anyiro, na kwa siku 3 zote mwenyekiti alisema yeye hajaamua kugombea nafasi yoyote. Kwa siku 3. Katibu Mkuu John Mnyika ni shahidi. Nisiseme wengine mwingine aliyekuwepo, lakini niseme tu Katibu Mkuu John Mnyika ni shahidi. Kwa siku 3 tukizungumzwa pamoja, mwenyekiti hataki mimi nitie nia, lakini vile akiulizwa wewe, anasema mimi sijaamua. Kwa siku 3. Sawa sawa. Sijawahi kuzungumza naye chochote nje ya hapo. Chochote nje ya hapo. Unanifahamu? Kwenye hizo siku 3 baada ya mazungumzo, mimi nikatoa, nikaambia sasa mheshimiwa unasemaje? Mwafaka ni nini? Nikasema kwangu mimi swala la kuokoa hiki chama huko tunakoenda sio kuzuri. Mimi niko tayari nigombee wenyekiti wa chama, urais nimwachie mwenyekiti.